Ni kwamba hofu imetanda baada ya watu 7 kufariki kwa kuteketezwa wakiwa ndani ya nyumba zao eneo la Napeitom kwenye kaunti ya Turkana baada ya kijiji hicho cha Napeitom kuvamiwa na wahalifu kutoka kaunti jirani. Viongozi wa Turkana wakiongozwa na Jeremiah Lomorukai ambaye ni mwaniaji wa kiti cha ugavana kwenye kaunti hiyo na Seneta Malachi Ekal wamekashifu vikali mauaji hayo huku wakiitaka serikali kuwajibika kwa kuwapa wakazi usalama wa kutosha.
It is so sad that our neighbors, who are also Kenyans, are killing Kenyans in their own country, in their own homes, and roasting them alive. This is very inhuman. I don't know how a government can stand aside and watch all this happening while the government is supposed to protect the people.
Kwa nini hawa Pokot wa Tiaty wamepewa leverage na Kenya kwamba tu they can kill, they can maim, they can rape, they can do anything, and no action is ever taken against them? This time round, we want, and I want to make a very serious statement here, that if this is not done, if an action is not taken in those kraals that engulf our people within Turkana County.
Hii ni jambo la kusikitisha kwamba wenzetu wa Kenya majirani wameamua kuchukua sheria mikononi mwao. Nataka kuuliza President na wewe Daktari Matiang'i, je, sisi ni Wakenya kweli? Mbona tuchomwe?
Makio kwa familia hizo zilizopoteza jamaa zao kwenye kisa hicho. Na tukisonga mbele ni kwamba familia ya ndugu wawili wanaodaiwa kuuawa na polisi.